Wanawake ambao wanakuwa wanapambana na mambo mbalimbali ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji huwa wanafanya pia katika kuwapa zawadi wanawake. Kwa hiyo hii ambayo imekuja hapa imeangalia zaidi kwamba utendaji kazi wa, yani wamechagua mmoja ambaye wameona kwamba kwa mwaka huu anafaa kupewa. Kwa hiyo niseme kwamba ni chachu ya kuona na wengine ambao wako ndani ya Tanzania, ndani ya Zanzibar, na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuthamini juhudi ambazo zinafanya na viongozi wanawake na katika kuona wanawapa tuzo. Tuzo si lazima kumpa mtu pesa. Unaweza kumpa chochote. Ukimpa mtu ile appreciation yoyote ya kuona kwamba unathamini mchango wake, basi hilo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa niaba ya wizara yetu ambayo inasimamia masuala ya jinsia na kwa niaba ya serikali yetu pia tukufu ya Mapinduzi ya Zanzibar, tuseme kwamba tumethamini hichi ambacho leo wenzetu kutoka Norway wamekifanya kwa Wazanzibari, kwa sababu kwa mfano kama Hafsa, yeye yuko katika masuala mazima ya utamaduni, sorry, masuala ya utalii. Sasa utalii maanake haupo tu Zanzibar, utalii maanake uko worldwide. Kwa hiyo wameona kwamba kutokana na kuwa na wageni wengi wanapokuja Zanzibar, yeye akiwa kama ndio yuko pale kwenye kamisheni ya utalii, ndio maana wameona ule mchango ambao amekuwa anaufanya katika kusukuma mbele juhudi za utalii ndani ya Zanzibar. Lakini pia tuangalia utalii ni sekta ambayo serikali yetu imekuwa inaitegemea sana katika masuala mazima ya kuchangia uchumi na pato la taifa letu.
Hivi leo nimepokea tunzo ya Women of the Year Award Zanzibar. Tunzo hii ilianzishwa mwaka 2019, lakini haikuweza kuendelea kutokana na maradhi ya Uviko. Kwa hiyo leo hii mimi ni mshindi wa pili wa kupokea tunzo hii na nimefarajika sana kwa sababu inaonyesha kuwa wazi kuwa kuna watu huko nje wanathamini mchango wa wanawake katika jamii. Na kitu ambacho kikubwa wanaangalia ni uwezo wa wanawake katika kuendesha jamii zetu, na wanawake ambao wenye nafasi ngazi tofauti, whether ni public sector au serikalini, yani sekta binafsi au serikali, ambao pia wanaweza kuleta mabadiliko katika jamii zao. Ishara naipata ya tunzo hii ni umuhimu wa wanawake. Mwanawake, ukimwezesha mwanamke, ina maana unawezesha familia, unawezesha jamii, unawezesha nchi kwa ujumla. Mwanamke ni mtu ambaye anaweza kubalance. Si kitu ambacho mwanamume anaweza kuweza kufanya kwa ufanisi. Ni imo ndani ya damu yetu. Unaweza ukamkuta mwanamke anafanya kazi full time, ana familia, ana watoto, anasoma, ana wazee, ana mume, na yote haya akaweza kuya balance na akaweza kuyatendea haki.
Okay, mchakato ambao unavyokuwa unaenda, tunakuwa tuna watu ambao tunakuwa tunatuma ambao ni majuries wetu, yani majaji, wanaenda kuchukua taarifa za watu ambao wanashindania hii tuzo, ambao tuzo hii inakuwa inawekwa kwenye platform maalum ambao watu wanakuwa wanagombania. Unatumia link, unakuwa unagombania humo. Alafu tunakuwa tunachuja zile nafasi kulingana na zile credentials ambazo sisi tunazitaka. Baada ya hapo tunakubaliana mshindi. Vigezo kwanza ni mwanamke ambaye ana msisimko katika jamii, mwanamke mwenye umri mdogo ambaye amekuwa kiongozi, anaweza kulead. Na mwanamke ambaye ana ile power ya kuweza kuzungumza mbele za watu, yani ana confidence ya kutosha. Hicho ndio tunachoangalia. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana ambayo tulimpa Aisha, ambaye Aisha alikuwa ni DJ mwanamke Zanzibar ambaye ana play DJ wakati ana hijab. Kwa hiyo tulimpa hiyo tunzo mwaka jana, na mwaka huu tumempa Mheshimiwa Hafsa.